Tunaendelea na ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege Musoma. Ujenzi huu ulianza tarehe 30 Aprili 2021 na unatarajia kukamilika ifikapo Disemba, lakini tunadhani tunaweza kwenda hata Januari. Gharama za mradi huu wote ni shilingi bilioni 35 na gharama za fidia, kwa sababu wako wananchi ambao walitakiwa kuondoka ili kupisha ujenzi, gharama ya fidia ni shilingi bilioni 8, na kwa awamu ya kwanza tayari serikali imeshatoa shilingi bilioni 4 na wananchi wamefidiwa. Na awamu ya pili serikali inakusudia kuwalipa shilingi bilioni 3.9 wananchi 49. Kwa hiyo wakishaondolewa hao, basi tutakuwa na eneo la kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wetu. Lakini hadi kufikia tarehe 21 Novemba mwaka huu 2023, mkandarasi alikuwa amekwisha kulipwa jumla ya fedha shilingi bilioni 6.7 na maandalizi ya malipo ya shilingi bilioni 6.7 nyingine yanaendelea, na ujenzi unaenda vizuri, unaenda kwa kasi kwa sababu serikali imeongeza kasi ya utoaji wa fedha. Kwa hiyo matarajio yetu ifikapo Disemba au Januari mwishoni, basi hatua ya kwanza ya ujenzi wa uwanja wa ndege na ukarabati itakuwa imefikiwa, lakini tutakuwa na majengo ya kisasa kwa ajili ya ofisi ya zimamoto na uokozi. Lakini awamu ya pili ya mradi tumeidesign kwa ajili ya cold rooms na jengo la kisasa la abiria, lakini pia kuweka parking ya ndege ya mizigo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho sasa tunaishawishi wizara kufanya kwa awamu ya pili ya mradi huu. Ndege zikishaanza kutua za abiria, lakini tufikirie za pia ndege za mizigo, kwa sababu mkoa wa Mara ni mkoa ambao una uzalishaji wa chakula, lakini pia una mifugo ya kutosha. Tuna takriban mifugo milioni 2 zaidi ya 400,000. Kwa hivyo tunaweza kuchinja na kusafirisha nyama tukitokea hapa uwanja wetu wa ndege wa Musoma. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wananchi kwamba uwanja wa ndege wa Musoma unaendelea vizuri na muda si mrefu tutakuwa tukitua na Air Tanzania katika uwanja wetu wa ndege wa Musoma.